Mkoani Arusha ambapo askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kutoka chuo cha kijeshi cha ukamanda na unadhimu cha Duluti kilichopo wilayani ya Arumeru mkoani humo wamefanya usafi katika maeneo ya Tengeru pamoja na maeneo ya chuo cha ualimu Patandi, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 52 tangu kuanzishwa kwa jeshi hilo. Mkuu wa chuo hicho Brigadia Jenerali Sylvester Minja amesema kuwa wameamua kushiriki kufanya usafi ili kuisaidia jamii kuepukana na maradhi yanayosababishwa na uchafu. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ana taarifa kamili kutoka Arusha.
Askari wa Jeshi la Wananchi kutoka chuo cha ukamanda na unadhimu Duluti wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wakiwa katika zoezi la kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya Tengeru wilayani humo, huku baadhi ya wanafunzi wa chuo cha ualimu Patandi, viongozi wa chuo pamoja na baadhi ya wananchi wakijitokeza kuunga mkono katika zoezi hilo la kufanya usafi. Mkuu wa chuo cha kijeshi cha ukamanda na unadhimu cha Duluti mkoani Arusha, Sylvester Minja, amesema zoezi hilo ni miongoni mwa majukumu ya jeshi hilo ya kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi, ambapo wameomba wananchi hao kuacha tabia ya kutupa taka hovyo na kufanya usafi mara kwa mara.
Nadhani mtajumuika na mimi kuendelea kuwashawishi wenzetu wanaoishi kwenye yale maeneo ambayo tumewafanyia usafi waendelee kudumisha usafi huo, lakini tusiishie kusubiri tarehe moja tu. Tunaweza tukafanya mikakati kabisa, tukafanya haya masuala ya usafi mara kwa mara, ikiwa ni endelezo la Mheshimiwa Rais wa nchi ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wetu. Mtusaidie pia kufikisha ujumbe. Kuna wenzetu wengine ambao kidogo sijui nisemeje, lakini wamekuwa na tabia ya kutupa taka barabarani. Si vema chuo chenu kinapata wageni kikakuta mtu ameamua kufanya jalala barabarani.
Diwani wa kata ya Keri wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, Roman Kibanga, amesema ushirikiano walioupata kutoka jeshi la wananchi utaisaidia jamii kutambua majukumu yao katika swala la usafi.
Limekuwa msaada kwetu na linatia mwamko kwa wananchi kutambua kwamba wajibu wa usafi wa mazingira ni kazi yao, kwamba sasa wananchi waanze kupenda kufanya usafi wa mazingira pasipo kulazimishwa, kwani kwa kuto kufanya hivyo kunapelekea mji kuwa mchafu na kufanya kuwa katika hali ambayo haipendezi.
Kaimu mkuu wa chuo cha ualimu Patandi kilichopo Tengeru katika wilaya hiyo, Ombeni Emmanuel, amesema wataendelea kufanya usafi katika maeneo yote ya ndani na nje ya chuo hicho, huku baadhi ya wanafunzi walioshiriki wakiomba ushirikiano wa mara kwa mara ili kujenga uhusiano mzuri na jeshi.
Kwa ujumla wamefanya kazi nzuri, kazi kubwa. Kwa hiyo sasa mkakati wetu ni kuendeleza utamaduni huo kila wakati, tuhakikishe kwamba mazingira yetu yanakuwa safi ndani na nje ya chuo.
Watu wengi wamekuwa wanadhana kwamba wanajeshi wenyewe ni wakali au hawezi kushiriki, au tunavyokuwa tunapishana njiani wapi tutakuwa tunaogopa, lakini kumbe ni watu wa kawaida. Ni vyema tukafanya mara kwa mara, na sio swala la usafi tu, kushirikiana katika mambo tofauti tofauti.
Pia wamesema wataendelea kushirikiana na jeshi hilo katika shughuli zingine za kijamii. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.